Simba. Wakili msomi. Wakili, kwema kabisa.
Safi. Niko poa kabisa.
Naona umenikazia jicho nikasema kuna usalama wakili.
Usalama upo.
Upo kutosha.
Usalama upo, kila kitu kiko sawa. Itifaki imezingatiwa.
Wakili, tuanzie hapa. Mchezo wa Simba Sport Club na Namungo ni mchezo ambao watu wengi hususan upande wa pili wanasema kuwa anaenda kukutana mtu na mdogo wake, kwa hiyo hakuna maajabu yoyote kwenye mchezo wa Simba na Namungo Football Club. Pengine hii kauli ina ukweli kiasi gani wakili?
Wanaozungumzia kwamba Namungo na Simba ni mtu na rafiki yake hawajui mpira.
Kwa nini?
Hawajui mpira kwa sababu walitakiwa waangalie records. Records za Simba dhidi ya Namungo haswa anapokuwa kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium. Wangepata tu kwamba nini kinatokeaga. Mara nyingi Namungo anakuwa jeuri sana hapo kwa nyumbani kwake. Na sio nyumbani kwake, ashawahi kuja Dar es Salaam ameondoka na sare dhidi ya Simba. Sio mara moja. Kwa hiyo Namungo na Simba ni bato ambayo inaheshimika. Kesho tuna mechi ngumu.
Na hiyo kesho pengine huo mchezo unaenda kutoa taswira halisi ya Simba Sport Club kuwania ubingwa msimu huu.
Ubingwa bado tunawania kwa sababu kesho tukipata matokeo mazuri maana yake gap linabaki la pointi 5, uwiano wa michezo inakuwa sawa. Na kitu ambacho wanatushinda hawa watu ni makando kando tu ya kushinda bila kutoa jasho.
Makando kando ya kushinda bila kutoa jasho, tupigie msumari.
Hiki ndio kitu ambacho wanafaidika nacho. Na ndio maana linaporushwa jiwe kwenye kiza hawa watu wanapiga kelele. Si kwa bahati mbaya.
Au ni nyie ndio mnatoa zile kelele za kwikwi?
Hapana. Tangu tumewaambia kwamba mechi ya Mbeya City ilikuwa ni maigizo. Milio imekuwa mingi, imeonekana kashfa kwamba tuna kashifu timu yao, watu wanakashifu, sijui waandishi wa habari wanatakiwa kuchukuliwa hatua. Kuna watu wanachukuliwa hatua na Yanga kwa mujibu wa Ally Kamwe. Ukiona tu hizi dalili, manake hili jambo lina ukweli.
Mpaka mtu anataka kuchukua hatua.
Hakuna namna, na sisi hatutoacha kuwaambia ukweli kwa sababu tunaamini kwamba wanashinda kwa makando kando. Haiwezekani bingwa mara 4 mfululizo robo finali moja, makamu bingwa robo finali 3. Huu ni upotofu, ni uongo ambao wanaufanya, ni wizi. Yanga ni wezi.
Yanga
wezi wa pointi za ligi ya nyumbani. Ndio maana wanapoenda kimataifa, ningesema wezi.
Ile sio wanashinda kihalali wakili.
Yaani washinde kihalali hapo mimi niseme wezi.
Sasa tunaona pichi kabisa, mtu anapigiwa mpira unatambaa, mtu anapigwa sita.
Mpira unatambaa, mpira wewe wachezaji wanane kaa benchi.
Si approach ya mwalimu tu.
So no. Washawahi kufanya hivyo na Singida. Washawahi kufanya hivyo na Dodoma. Wamefanya na Mbeya. Juzi kocha wa Pamba, Yanga dhidi ya Pamba, Pamba dhidi ya Yanga pale CCM Kirumba.
Kirumba Mwanza.
Sawa. Kocha mechi inaisha anasema mimi mwenyewe sijui wachezaji wangu wamefanya nini, sijui nimefungwaje. Wewe unajifunza nini hapo?
Na kutokana na quality.
Hakuna quality bwana.
Unajua akili, labda tu mtu anakutana na quality kubwa kama Young Africans lazima kidogo.
Sikia nikwambie bwana. Ligi yetu tunaijua, timu za mipango tunazijua. Shida tu ni wale watawala hawataki kuchukua hatua stahiki.
Hebu leo tupate mwarobaini wa hili wakili. Nitajie timu za mipango hapa.
Timu za mipango? Timu ya mipango Tanzania ni moja ambayo inawashawishi hawa wadogo wadogo wa mfeve apate matokeo ya wepesi. Ni Da Yanga Africa.
Ndio timu ya mpango.
Ya mipango. Da Yanga inashinda kimipango mipango. Ndio maana nimekwambia zidi ya Mbeya City wakati wanashinda goli 6, kikosi cha kwanza hakipo. Na kiongozi mmoja tu kwa mujibu wa Meki, kiongozi kamwambia wachezaji hawatakiwi kucheza.
Kutoka juu.
Sasa Meki yeye afanye nini wakati mwajiliwa? Anailipa mishahara, akasema hawa hawatakiwi kufanyaje?
Cheza.
Yeye atafanya nini? Tunajua huyo mtu ana maslahi gani zidi ya uongozi wa utopolo. Ndio hivyo vitu ambavyo tunavizungumza tu.
Kwa hiyo hapa wakili, inabidi serikali watilie macho au TAKUKURU.
Nakwambia hivi, hilo ni maigizo, hawawezi kufanya hivi. Kwa mfano TAKUKURU watilie macho. TAKUKURU wangekuwa wanataka kweli kweli kweli, saizi tayari, kwa sababu sio mara ya kwanza. Rejea juzi hapa Azam na Yanga mechi inaisha, Popati anatoka anasema chumba kile pale, hajawaambia nyinyi waandishi mwende, chumba kinanuka dawa, si ndio hivyo? Haya, nani kachukua hatua? Sasa hivyo vitu si viko wazi tu. Wenye mamlaka hawataki tu kufuatilia, hawataki tu kuchukua hatua.
Na umemsikia Wilson Oluma?
Hawezi kuangalia tena mechi za utopolo kwa sababu hazina competition, hazina ushindani.
Kwa hiyo watu wanajua kabisa mtu
Yaani mwenye akili timamu haangalii mechi za Yanga.
kwa hata wewe waga uitazame.
Yaani mimi namwangalia JB, Yanga anacheza. Na zahama za mwani naenda sinema zetu, namwangalia JB. Umeona? Sinema zetu pana naangalia JB anavyofanya mambo yake. Si maigizo. Sasa niangalie maigizo haya, niache kuangalia maigizo ya kunifurahisha mimi.
Wewe niangalie maigizo ya mauzi. Haiwezi kutokea.
Maigizo ya mauzi.
Bora niangalie sinema zetu na muangalie JB akiwa anafanya mambo yake
Okay, kuliko kuwatazama.
kuliko kuwatazama uto. Utapata tu zambi za kutukana matusi bila sababu.
Na sasa hivi wamesema wadondoshe alama kwenye duru ya pili.
Maneno bwana hayo sisi tutamsukutua sisi wenyewe. Labda huyo Azam napopati wao kwa wajuane wenyewe.
Na hapo ulimsikia alisema afisa habari wao.
Lakini sisi tutamkanda.
Ulimsikia alivyosema afisa habari wao. Tarehe 3. Sawa. Hata Kipenga Operato apewe Ahmed Ali.
Aliyepaita Amani Guantanamo ni nani?
Wenyewe walipaita.
Sio yeye msemaji, afisa habari.
Ndio yeye.
Sasa kama amepaita Guantanamo na sisi tumetoka. Saa hizi wana Simba wote, mimi nawaambia kama wakili, tuwaachie.